Mnamo tarehe 13 Oktoba 2024, mashindano maarufu ya mbio ndefu za Chicago Marathon ya 46 ilifanyika jijini Chicago, Illinois, Marekani. Mbio hizi ni za tano kati ya sita za marathon za dunia zinazofanyika mwaka huu wa 2024 na zina hadhi ya platinum. Safari hii mashindano haya ya kila mwaka yalisajili maombi ya kushiriki takriban washiriki 120,000, lakini ni washiriki 52,150 tu ndio waliomaliza mbio hizo, wakivunja rekodi ya wakimbiaji 48,398 iliyowekwa mwaka jana. Matokeo ya mwaka huu yameendelea kuipa mbio hizi hadhi kubwa miongoni mwa marathon za kimataifa na kuifanya kuwa tukio la kuvutia kwa wapenzi wa riadha duniani kote. Mshindi wa mbio za Chicago Marathon mwaka huu alikuwa ni John Korir kutoka Kenya, ambaye alimaliza kwa muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 44. Lakini sekunde ya 2.09 zaidi ya rekodi ya mwaka jana iliyowekwa na marehemu Kelvin Kiptum, pia kutoka Kenya, aliyekimbia kwa muda wa masaa 2 na sekunde 35. Mshindi wa wanawake alikuwa Ruth Chepngetich kutoka Kenya, pia akiweka rekodi mpya ya dunia kwa muda wa masaa 2 dakika 9 na sekunde 56. Na ameweka rekodi hii kwa heshima ya Kelvin Kiptum ambaye alifariki kwenye ajali ya gari. Mbio za Chicago Marathon zilianza rasmi mnamo Septemba 25, 1977 zikijulikana kama Mayor Daley Marathon na zilivutia wakimbiaji 4,200. Tangu hapo mbio hizi zimefanyika kila mwaka isipokuwa 1987 ambapo nusu marathon pekee ilikimbizwa na mwaka 2020 kutokana na janga la COVID-19. Mbio hizi Chicago zimekuwa maarufu kwa barabara yake tambarare na yenye kasi, ikiruhusu wakimbiaji kufikia rekodi ya kibinafsi na za kimataifa. Mbio hizi huvutia washiriki zaidi ya 50,000 kila mwaka, huku muda rasmi wa kufunga ni saa 6:30. Tangu 2008 zimefadhiliwa na kuandaliwa na Bank of America. Makini pia ya habari, na mimi naitwa Joseph Mwana wa Isangura.